Leo naona kuna eneo kubwa la kujidai hapa.
Eh? Leo tuna yani unasema uwanja mpana huu uwanja wetu, jamaa zetu tuache.
Basi tuje hapa
Sisi tunakuja hapa
sasa
ili tuweze kuzichumbulia vyema zile za mitandaoni.
kuziangalia ambazo tumezikusanya na miongoni mwa vile ambavyo tumevileta hapa ni hiki ambacho mlikuwa mnakizungumza hapa na wachambuzi, jopo la wachambuzi wakizungumza kuhusiana na kile kikosi cha Ujerumani.
Ndio. Ndio.
Basi yale majina tutayaangalia pia hapa ambayo tumekukusanyia, lakini pia tumeangalia maeneo mengine. Kumbuka michuano hii inaenda kuonyeshwa kupitia chaneli 406 kupitia kisimbuzi chetu cha Azam TV, tunazungumzia ZBC2 ambapo michuano yote hii utakwenda kuishuhudia hapo ya Euro 2024.
406.
Basi tuanze kuangalia kwanza nyumbani hapa ambapo tumekukusanyia yale maandalizi kuelekea ile michezo ya nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambapo tutaangalia Ihefu wenyeji, tutaangalia pia Coastal Union wenyeji, alafu tutaangalia na wageni wao ambao ni Azam pamoja na Yanga na wenyewe wamezungumza nini katika mitandao ya kijamii au katika zile posti mbalimbali ambazo naam wamezinani.
Ya nusu fainali ya. Coastal Union, Azam na Yanga. Unajua Abu, umegusia katika michuano ya CRDB.
Ndio.
Wakati mwanzo tunafungua kipindi hapa, kana mwambia Yera kwamba kuna Arusha na Mwanza. Utaenda wapi, Arusha au Mwanza? Akawa ameshikwa na kigugumizi, akajua labda nusu fainali ziko kule Mbinga. Anambia Arusha na Mwanza, wapi utaenda kule? Akasema bwana, akasema Mwanza kwa sababu ya samaki kule Sato na
Ndio. Ya samaki. Rais wa Mbinga na samaki.
Mbinga
Tutaangalia pia hiyo imekaa vipi.
lakini Arusha wanasema nini ile kwa sababu ya hali ya hewa ya baridi safi kabisa ambayo unaipata.
Yeah. Ndio, Kwa hiyo mambo ndio yenyewe ndio haya hapo.
Haya bwana Abu.
Sasa Coastal Union wenyewe wanasema kwamba tayari wameingia Mwanza. Sisi Mkirumba itavuja jasho, itamwagika damu kuhakikisha kwamba heshima ya Coastal Union inarudi. Hakuna namna, ubora wa kikosi, imara wa wachezaji wao, viungo bora walivyonavyo kwa sasa ndivyo ambavyo vitaamua mchezo huo. Wanakwenda kusimamisha nchi na kuonyesha kwamba wapenda soka kwamba wao ni Coastal Union. Wamekuja na mkwara kweli kweli kwa Azam FC. Ni Coastal Union. Mchezo ni kesho ambao utapigwa pale CCM Kirumba.
CCM Kirumba.
Tutakwenda kushuhudia pia kupitia chaneli yako ya AzamSports1HD. Lakini tukitoka hapo Azam Sports, Azam FC official kupitia ukurasa wao wa Instagram walituonyesha pia wenyewe maandalizi yao kuelekea mchezo huo, ambapo wanasema kwamba focus yao wenyewe iko Jumamosi katika mchezo huo ambao utakwenda kupigwa hapo CCM Kirumba. Dabo unamuona hapo anaendesha mazoezi, lakini pia namuona kwa mbali hapo Pascal Msindo naye akiwa kwenye mazoezi hayo katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwawinda ama kuwavaa Coastal Union. Ihefu kupitia ukurasa wao wa Instagram wenyewe wanasema kwamba mchezo unaofuata Sheikh Amri Abeid ndipo ambapo mchezo huo utakwenda kupigwa dhidi ya Yanga, na haya ni maandalizi yao. Tutaona hapo baadhi ya wachezaji wakiwa katika mazoezi na focus, na wenyewe wanasema kwamba iko Jumamosi.
Alafu wameiandika hapo juu walipoiandika wameandika
Sawa. Jumapili wenyewe focus yao. Sawa, Arusha tunakuja, ndio mabingwa wakisema hivyo. Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram mapema leo asubuhi waonyesha kwamba wakiwa safarini kuelekea Arusha pia na wenyewe kwenda kujiandaa ama kwenda kukipiga mchezo huo dhidi ya Ihefu utakaopigwa Jumapili hii na kuonyeshwa hapa hapa AzamSports1HD wa CRDB Bank Federation Cup. Sawa, tuhamie huko ambako mlikuwa mnakuzungumza. Bila shaka kwenye hivi vijiwe viwili vya Bundes pamoja na Liga tutakuja kuzungumza kwa ujio wa N'Golo Kante ndio ambao unazungumzwa kwa kiasi kikubwa mara baada ya miaka miwili kupita akiwa hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa.
kwenye timu ya taifa
Wachezaji wengine majina yamejirudia ambayo hayawashitui sana watu ukiwaona, lakini kurudi kwa N'Golo Kante kidogo kumwashtua, sema au kwa kuwa ni michuano mikubwa ndio maana unamleta bwana. Mmoja kati ya wachezaji wenye bahati na kiukweli N'Golo Kante alikuwa katika msimu mzuri kipindi kile akiwa Chelsea, akiwa Leicester, kabla hajaenda kule Etihad.
Leicester City.
Wadachi nao wameita kikosi chao kwa maana Uholanzi, na kama ambavyo kinaongozwa hapo na nahodha Van Dijk, lakini kuna wachezaji wengine pia wameitwa kina Xavi Simons, kina Nathan Ake nao wapo katika kikosi hicho cha the Dutch yao wenyewe, timu ya taifa ya Uholanzi, na wenyewe kujiandaa na Euro 2024. Kutoka hapo tuje Ujerumani ambako mlikuwa mnakuzungumza pia, ambapo Stori kubwa ni kukosekana kwa Mats Hummels. Mmezungumza, kuna sababu mbalimbali zimetolewa hapa na kina Bayona pia wakizungumza kwa nini amemiss ama kwa nini wanahisi kwamba amekosekana katika kikosi hicho. Haraka haraka pia tukiangalia nyingine ambayo tumekusanyia, inatoka hapa leo bwana, ni Flashback Friday. Mourinho hakuwahi kupoteza ndani ya miaka 9, hajawahi kupoteza mchezo wa nyumbani. Hii ilikuwa ni kati ya 2002 mpaka 2011 akiviongoza klabu za Chelsea, Inter, Real Madrid na Porto kwa nyakati tofauti tofauti.
Jose Mourinho.
Michezo nyumbani alikuwa potezi huyu Mourinho.
Jose Mourinho.
Usiku wa leo ama unaweza kusema usiku wa kuamkia kesho majira ya saa 7 kwenda saa 8 hivi itapigwa moja kati ya pambano ambalo limezungumzwa kwa muda mrefu tangu mwaka jana, Alexander Usyk dhidi ya Tyson Fury, ambapo mchezo huu utakwenda kuamua sasa yule wanasema undisputed champion ama yule sasa bingwa mkubwa wa mikanda yote sasa, kwa sababu huyu anaweka mikanda minne, huyu ana mkanda mmoja WBC ambao anaenda kuweka mezani.
Ndio. Fury. Champions mkubwa overall mezani.
Kwa hiyo mikanda yote
Kwa hiyo mshindi wa pambano la leo ni kwamba anachukua mikanda yote.
achukua mikanda yote na ule mkubwa wa undisputed yule ya saa 7 saa 8 hivi ngoma itakuwa inapigwa pale.
Saa 8 watu hamna kulala leo.
Hamna kulala leo.
Kina Bayona wanajua hiyo kwamba hakuna kulala leo.
Sawa.
Shukrani sana Abu.
Basi ni hayo tu ambayo tumekuandalia pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio.
Mitandao yetu inafahamika kama Azam TV Sports, ambapo utakwenda kututazama hapo Azam TV Sports. Ingia pale utapata yote ambayo tumekutajia hapa.
Sawa, shukrani sana Abu, na ndivyo ambavyo ametuletea taarifa hiyo la.